Unapoenda huko itabidi mtume na za ziada. Mwaga moto, endelea. Ehe, pale akatafuta sasa pale.
Usijali. Umeona sasa mwanangu Uche sasa pale ananipigia simu, wewe bwana.
Mhm.
Ngoja tuendelee sasa. Mwanangu Uche sasa pale ananipigia simu sasa pale. Wewe bwana, la hapo kishawaka mwanangu, wewe sio poa. Sijui unanielewa vizuri, yule pale mboi wako bwana tayari kishapewa bangili. Unajua zile. Kweli nilivyoona hivi. Dogo mwanangu si ndo kukaza hawezi. Kaenda huko mwanangu chezea chezea kachezea chezea mwanangu akaanza kuleta mpira.
Kaachia
Dogo akawa anatembea na mpira. Mimi nilipoona vile tena nikaona sasa hapa sio kweli. Kaambia mwanangu Uche hapa sisi sana tucheze. Kwa tumetoka zetu pale sasa mdogo mdogo tumeelekea zetu hapa nje ya kule Romasha Swaziland. Umenisoma bwana? Tumeenda kule kujikita zetu porini tap, tukawa tumejikita zetu. Huku dogo bado yupo kwenye mikono ya serikali, si unajua zile bado anang'ang'aniwa tu. Anaambiwa tuambie aliyokupa hizi zaga zote ukauze ni nani, na sisi tunamtaka ili wewe ndio tukuachie, kwa sababu sio wewe uliokuja kufanya matukio haya, sio wewe uliofanya matukio haya.
kuchukua hiyo,
Ya sisi tunamhitaji, na mtu anaonekana ana experience sana, kwa sababu ana vifaa vyote vya kuingilia nyumbani. Yani sio poa, ni mtu ambaye kajipanga zaidi, yani ana uzoefu na kazi zake.
ana uzoefu yani, na sio kwamba kakurupuka.
Sio kama kukurupuka, si unajua zile. Basi tuambie dogo mwanangu kachezea kachezea kule, mwanangu kashindwa kukaza, sijui nisoma vizuri, kashindwa kukaza.
Ndio.
Ikabidi aanze kutembeza mpira mwanangu. Oya, ile Mafalala kwanza ilifungwa ile Mafalala, mziki noma bwana, ila paka wale wadau wenyewe pale Mafalala wenyewe, bwana jamani, wauni bwana, kama vipi kanyaga hizo mali kama vipi warudishe, sijui na nini, paka zile chafu zingine wenyewe. Oya jamani, nyumba mlizoingia sizo, si unajua zile hizo bwana, nyumba za serikali za watu wazito wazito, kama vipi rudisheni hizo zaga. Hapo isitoshe mshamtoboa mtu huko, sio poa, na mtu mama mtu yuko hospitali huko. Kwa sio poa, ikawapo bonge la noma, mtu mke wake yuko hospitali kapigwa visu vya umu, unajua zile visu viwili vya umu kwenye paja, yani sio poa.
Mapaja
Ikawapo bonge la noma pale mwanangu Mafaa, watu walikuwa wafanye shughuli zao, unga hauziki, madawa hayauziki, bangi haziuziki, kila kitu kimesimama.
kila kitu kimepiga stop.
Serikali ndio ipo pale mtaani, si unajua zile noma.
Ndio.
Hapo kipindi hicho yupo marehemu mwanangu omboi wangu Chidi Mabia, rest in peace, achuzi wangu mwanangu alionisafirishaga safari yangu ya kwanza kwenda Brazil. Kabidi anivutie waya. Oh, atalize sikiliza bwana. Da, hapa si mwanangu, maisha yetu hayaendi mpaka dakika hii. Yaani mpaka dakika hii hapa no.
No.
Noma. Cha kufanya bwana, sikiliza. Kama kuna mazingira yote yamebakia, wewe alete hapa kwangu mimi, afu mimi nitajua mimi nitaruka nao vipi. Kwa sababu yule mwanangu Chidi yule mkuu wa kituo cha pale Maputo, mkuu wa kituo kwa mwingine hii kanda ya Dar es Salaam, mkuu wa kituo cha Dar es Salaam, asa huyo mwanangu kamshika hivi, si unajua zile, yani anamuita, wanakaa meza moja, wanakula chakula cha mchana pamoja, yani apingi ampingi.
Mm. Ndio.
Akamwambia ikabidi amfuate yule mkuu wa kituo pale, bwana, hebu atoe vijana wako kule mtaani, si hatufanye shughuli zetu, si unajua zile. Na hiyo show aliyoifanya hiyo ni chafu yangu moja inaitwa Tiles, ndio imefanya show kama hiyo hapo. Sasa mizali, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, bi mkubwa mzima hospitali na nini na mali zake zote kaza ziacha nini zimepatikana, basi baridi, ila show kaifanya mwanangu. Uwe mwanangu Chidi Mabia wa marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Anamwambia yule mkuu wa kituo kanda ile ya Maputo pale atulize, maana walimwagika polisi pale Mafalala nzima, biashara haifanyiki.
Yaani amegeuza kama kituo kimewekwa pale tu.
Yani kama kituo kiko pale hamna auzi kibangi wala unga wala nini, hakifanyiki biashara yoyote.
Ndio.
Serikali ndio imwagika pale, si unajua zile. Afu anatafuta mtu mbadi mmoja tu aliyofanya tukio kama ile pale. Afu mimi hapa nishatoka nimeshasogea Romasha boda kule, kama naenda zangu Swaziland. Unajua kuna kipoli kule. Niko zangu polini tu mzee baba, nimetulia. Natoka nasubiri kiza kiza kile saa 1 saa 2 nakuja. Afu uzuri wa nchi zetu kule kama vile Maputo na nchi zetu zilizoendelea, maduka yao ni 24 hours. Shoprite, Pick n Pay, Chicken Licken, maduka yote yani ni 24 hours, yani masaa 24 hayafungwi yani.
Yapo wazi. Hayafungwi.
Kwa muda wote ukitoka unapata vocha, muda wote ukitoka unapata chakula, muda wote ukitoka unapata huduma zote za kijamii yani. Na sheli zote zile sheli za kuweka mafuta na zina maduka pembeni. Unaenda kupata kama vi supermarket vidogo pembeni pale ya basi ndo kule.
Ndio, kama supermarket fulani hivi. Yeah.
Kwa mimi usiku ndo natoka nafanya mahitaji yangu, nachukua hichi nachukua hichi nachukua zaga na nini hivyo. Nikitoka nikiingia zangu bushi nimetulia zangu niko chini ya mti.
Polini mzee baba naishi polini. Kipindi hicho tuko tunapita ile poli hiyo Katembe Manguzi na Mpula hiyo, tunapita msitu kwa msitu huku mixa Simba, si unajua zile ndio kipindi hicho tunatembea zetu kwa mguu. Sasa ikawa nimetoka zangu pale, si unajua zile, nimetulia zangu kwenye kijipoli kile. Tap tap tap, mdogo mdogo, huduma zangu nazifanya usiku huku niko na mwanangu Uche. Kweli mi kabisa nimpigie simu Chidi, yule mwanangu Chidi Mabia.
Ndio.
Bwana Chidi, sikiliza. Muona mazingira yote dogo aliyokamatwa nayo, yale ndo mazingira yote. Ila tu mimi niliyobakia na hela tu ambazo alizonipa yule bibi mkubwa ambaye nilompiga visu basi, na yule mzee baba hapo. Umeelewa vizuri, nimezipigilia. Kwa mimi nina hela tu ambazo nilizompa huyo hapa kuta ndani mule yako baridi. Kwa bibi mimi ndiko namuomba yule dogo nini mtoe, kwa sababu naona atakuja kuozea jela tu, si unajua zile.
Ndio.
Kazi nimefanya, show nimefanya mimi, afu jela anaweza kaenda yeye. Mimi mwenyewe moyo wangu unaniuma. Umeona bwana, kama kazi nifanye mimi afu jela aende mwenzangu. Unanielewa? My heart is painful. Si unajua vile moyo wangu unauma. Akamwambia chini. Kwa hiyo bwana naomba ndio hivyo, hata akitaka shilingi ngapi basi kama hivi mimi nitampa baridi. Oh, sasa sikiliza bwana, kama hivi fanya mpango wa mitikasi 20,000 baridi, mimi nitafanya swala nini nitalimaliza dogo atamwaga. Na mimi yule dogo sikutaka aje nini, nitaka ni mtu fulani ambaye ndoto zake zitimie, afike alipokuwa anataka kwenda.
Ndio, alikuwa anataka muone brother wake
Alafu akamtafuta blaza wake, na sisi unajua zile. Nikawa nampambania yeye, lakini nipo zangu msituni kule nimechili, lakini nakaa namfikiria yeye muda mwingine, nakaa namfikiria yeye. Dogo imekuwa nimemuingiza kwenye matatizo ya nini oa. Dogo alichezea mpaka kakonda, si unajua zile. Oh, wenzetu wana adhabu kali.
na bonda.
Serikali za wenzetu huko baba usiatimbe. Huko oa wewe acha. Yaani mpaka sasa hizi hii tunamshukuru Mungu tunaongea kwa baharia yoyote aliyetembea, aliyesafiri na anayejua kuanzia askari wa kwanza pale kwetu kuanzia Maputo, South Africa ile, kuanzia Joburg, sijui Cape Town, sijui Port Elizabeth, sijui wapi, South Africa yote kwa ujumla. Mtu yoyote aliyokanyaga kiwanja kile na mtu yoyote aliyoishi maisha niliyoishi mimi kiwanja kile pale, anawajua, anazijua serikali zetu kule. Kwa hiyo vipigo vyao mi bongo sijaona hapa. Yaani hapa mzee baba unachukuliwa, unaweza ukavishwa ule mfuko wa nailoni ule pap kichwani, afu inachukuliwa pepper spray. Pepper spray, unaona wale SWAT askari wa Kimarekani wale wanakuwa na pepper spray ambayo hata kukutana na mbwa au kama inakuwa kama bomu la machozi.
Ndio.
Ukipuliziwa mzee baba uoni mbele, macho yanawasha noma, hasa unapuliziwa ile machoni pia, afu unafunikwa mfuko, afu unakuwa unachezea nguo. Wewe sio poa. Mimi nishapigwa mpaka nishakuwa natapika damu. Kila nikikohoa hivi damu. Kila nikikohoa hivi damu. Yaani vyama nilivyokutana navyo. Yaani nishakutana na vyama, Mungu mwenyewe anajua. Yaani Waisraeli mwenyewe sema ndo alikuwa mbali tu, lakini angekuwa karibu alikuwa anang'ata roho yake, basi maisha yanaenda.
Anaondoka.
Sema ndo alikuwa mbali kipindi tunakutana na vyama hivyo. Sio poa, shachezea sana. Muona bwana.
Ndio.
Basi sasa nikawa dogo namsikitikia, namuonea huruma.
Unaashumu kwamba yule mtu vipi, kwamba wewe unazidiwa.
Na mimi sasa mimi nishakutana na vyama vile nunda, yani mimi nazi ni nunda.
Kwa hiyo unahisi yani kwamba huyu anachokipitia nini
Kwa sasa yule sasa dogo ataviweza, ndio maana tu yani maana katekenywa kidogo tu kaleta mpira, kashaanza kuleta mpira mpaka blaza alonipa vitu hivi, anakaa hapa, anakuja hivi, ni hivi, ni Mtanzania hivi, kamwaga details zote. Sasa bahati nzuri waga mimi yani hata tuanze urafiki vipi, yani waga kwanza kulijua jina langu na kwa ni vigumu sana jina langu ambao nalitumia.
au watajii
Unajua wengi tu wanajua hili Tiles basi, au jina lingine labda Black, ndio jina lingine wako sometimes wananiita niga au Mnyamwezi, wa maniga au Black, au tai basi, lakini jina langu sasa huyu Tiles huyu Tiles gani? Kwa bwana bunge la msako, si unajua mimi kabidi nimpigie simu mwanangu Chidi. Nikamwambia bwana yeye Chidi, sikiliza, mfanyie mpango dogo janja kama vipi ni ale dongo amwage bwana, si unajua zile dogo akishamwaga nini kama vipi yeye sana tu.
ile kijani.
Mimi najua na wewe tutaishi vipi. Sasa unajua mimi ni jembe, umenisoma vizuri. Afu hata yale niliokuwa nikiyafanya, wapo wengine wanapenda na wapo wengine hawapendi. Sijui unanielewa? Sasa mfano mzuri mwanangu Chidi alikuwa anapenda sana mimi nirudi kwenye mitikasi ya unga. Japokuwa mimi binafsi si believe ile mitikasi. Wachumba zangu, demu wangu pale wa Canada, Candice, wote hawapendi mimi mitikasi ile pale. Kwa hiyo afu sasa Chidi akawa anataka tena mimi nirudi tena kwenye mitikasi ile pale. Nikafikiri nikamwambia mwanangu Chidi, sikiliza, mimi nimetoka kwenye uraibu unajua, alafu mpaka dakika hii hapa mimi nakunywa dawa.
Umeelewa? Afu na experience yote ya kubeba madawa. Umeelewa? Yaani na experience yote ya safari na kila kitu. Na sasa hivi nina njaa sana na hela, afu nahitaji kama dola 20,000 hivi au 30,000 niende zangu Bongo kwanza. Si unanielewa vizuri? Ndio hela ambayo nahitaji sasa hivi. Na isitoshe na euro. Oh, mimi ndiko nazama mfukoni hivi ta. Nikitoa natoa euro 50, 100, naenda na change, naishi. Nazama, nachomoa, naenda na change, naishi. Nazama, ndio ni maisha yangu kwa naishi.
Hivi ulipa euro ngapi kwa mama yule?
Kwa kweli sikuzihesabu, sema yule bi mkubwa kilikuwa kibunda kidogo kama hivi. Kinafika yani kwa kukisia kinaweza kafika kama 60,000 fulani hivi au 70, kwa sababu kilikuwa kitita hivi.
Ndio.
Unajua zile afu euro na dola, euro unajua iko juu kidogo. Basi sasa mimi niko ni mtu wa kuchomoa, naenda na change, unajua zile huku tuko zetu polini, lakini tunatoka tunakuja hapa town kwenye kimji chao, tunaingia build change, kuna build change pale, tuna change tukisha change hela zetu tunarudi hivyo.
Unabadilisha.
Nikawa mimi na mwanangu Uche, lakini Uche ananiambia da, tumempoteza dogo, afu dogo tumemtia kwenye wakati mgumu, kwa nini tusimpambanie? Nikamwambia mimi Uche mwenyewe moyo wangu unaniuma, wewe kama wewe moyo unakuuma hivyo, japokuwa sio mboi wako sio nani, mimi mwenyewe pia moyo pia unaniuma hivyo hivyo.
Jamii itakuwaje?
Dogo tumekuja kumtia kwenye miziki mikubwa. Dogo alikuwa anapandishwa mahakamani na ngoma, yani unajua anapanda na serikali. Unajua ile kupandishwa mahakamani na serikali, yani unazungumza na jamhuri. Ndio dogo alikuwa anapandishwa hivyo, kabidi sasa dogo ile jukumu apewe yeye. Sio vizuri, dogo ikabidi ile jukumu alipewe yeye, lakini mimi nikaona sio kweli, ikabidi mimi dogo nimpambanie. Sio unanisoma vizuri, kwa sababu alikuwa anapotea, kakuta na details zote za wizi, mali zote za wizi kakuta nazo yeye. Si lazima angebabuka tu, angembabua miaka kadhaa, si unajua zile.
Ndio ya kutosha.
Kaona hapa dogo atakuja kupotea. Basi kabidi sasa hapa mimi nimpambanie kupitia mwanangu Chidi Mabia. Nampigia simu Chidi, wewe Chidi njoo bwana, njoo chukua hela mpambanie dogo. Dogo anapanda lini mahakamani hivi? Bwana ndio pelekee dogo mazingira. Dogo alikuwa yupo jela, lakini sasa akiambiwa tu kakako alikupa begi uuze ambao limekusababisha uje hapa, ndio alokuletea vistazio. Nikamnunulia dogo kitanda jela, nikamnunulia zaga zote jela, kila kitu jela. Yaani dogo akawa kama mfalme ndani ya jela.
Anaishi bosi.
Yaani anaishi kibosi yani. Mpaka mkuu wa magereza wenyewe, wewe unaonekana wewe timu uliokuwa nayo huko nje huko si ya kitoto. Mpaka wale askari magereza wenyewe wanawaambia inaonekana timu uliokuwa nayo huko nje sio ya kitoto. Si unanielewa vizuri? Umeona bwana? Basi dogo akawa ndani jela anaishi kibosi. Huku mimi nampambania. Mimi niko zangu msituni natoa hela nini, dogo anapambaniwa na nini hivi. Kweli tumempambania dogo. Dogo huwezi amini, kakaa karibuni miezi 8 9 huko ndo anakuja dogo kumwaga.
Toka mabovu
Hiyo 2020 dogo anakuja kumwaga kutoka karibuni miezi 8 9 dogo ndo anakuja kumwaga. Lakini anakuja kumwaga dogo hakuonyesha hali fulani ya kumaindi na nini kutoka na ya kukunja na nini.
au kukunja.
Na ile ile siku alomwaga tu nikamwambia mwanangu Chidi Mabia, mng'ate dogo niletee huku nilipo. Si unajua zile mng'ate dogo niletee huku nilipo, usimpeleke maskani, usimpeleke wapi. Huku maskani zikawa shughuli zinaendelea kama kawaida, si unajua zile shughuli zinaendelea kama kawaida. Basi dogo akaleta mwanangu mpaka pale. Da blaza vipi? Dogo ananiangalia huko analia, da blaza sio poa. Vyama nilivyokutana navyo. Nikamwambia hivyo vidogo, si tushapigwa risasi, tushapigwa shaba kifuani. Bo, si unajua zile mimi nina kovu hapa mpaka kesho. Umeona, nishapigwa shaba kifuani, nishapigwa shaba mguuni, yani na matobo ya risasi. Wewe tu kipigo hicho na vyama vya wazee. Kwa hiyo yani mwanangu, hiyo ndio changamoto za kuangalia kwanza wewe una moyo wa strong kiasi gani, na huku wenyewe tunapokwenda ndo maisha, ndo visanga kama vyote, yani ndo vyama kama vyote.
Visanga vipo yani.
Nitakiwa kwanza mikazo, afu you have to be strong. You understand, you have to be strong, yani unatakiwa uwe soja. Umenisema vizuri?
Ndio.
Nikampa mfano mzuri, nikamwambia umemuona huyo hapo Uche.
Uche.
Uche ni achuzi wangu, ni Mnigeria ambao tumekutana kwenye mazingira magumu sana, na tushaenda mpaka jela wote, tushaishi mazingira mabovu na tushapiga hela. Yaani kiasi kwamba hapa lolote ile life lolote linalotokea mbele yetu sisi tunaishi nalo. Sijui umenisoma vizuri? Life lolote linalotokea mbele yetu sisi tunaishi nalo. Kwa sasa mwanangu anasema da blaza, yani hapa sasa da sio poa. Sema nini blaza? Unaonaje kama vipi tubadilishe upepo?
Nikamwambia sikiliza mdogo wangu, unapenda kitu gani kingine ufanye tukiachana na wizi tu na nyingine? Hapo tu wewe hatujaenda wote kuiba. Mimi nimekupa tu begi ile uuze, ndo limeenda kukupeleka jela. Sasa je, unahitaji tena kuendelea na wizi au unataka kufanya biashara? Oh brother, mimi nifundishe bwana kama vipi niwe mtu wa kusafiri tu nchi tofauti tofauti kama wewe nini nijue lugha nikutanishe na wadau. Nikamwambia basi hapo haina noma, poa usijali. Kabidi sio dogo nianze kumtrain kama mimi mwenyewe. Nikawa namfungia suji, namfungia, naanza kumfundisha jinsi ya kumeza ndonga na kwenda.